Mimi naitwa Edgar Mwansasu, ni Mtanzania. Sasa kwa mazingira ya fight hii ni kwamba matokeo hatuwezi kuyapinga, tunayakubali, lakini kuna baadhi ya vigezo, kwa sababu haiwezekani bondia apigwe raundi zote. Ninyi mlikuwa mnashuhudia kuna baadhi ya round bondia wetu Mtanzania alikuwa kazidiwa, lazima angepewa mgeni. Kwa hiyo hata scoring zile zikianza kurudiwa na tukiweka tena kwamba ianze kurudiwa hapa, kuna baadhi ya weaknesses ambazo huwa zimetumika tunasema kitaalamu, lakini all in all tunakubali na matokeo. Tunataka ni mechi ifanyike ili mwisho wa siku sasa tuone kwamba je, Malawi alionewa au Mtanzania akashinda kihalali.
Kwa hiyo hapa swala ni kwamba nyinyi mnataka chuma irudiwe.
Hivyo yani hamna kitu kingine.
Leo hamjaridhishwa na majaji waliotoa matokeo majaji wote watatu, si ndio?
Yes.
Unaamini kuna round ambazo bondia wako walifanya vizuri, si ndio?
Ndio kabisa.
Sasa endapo ngoma itarudiwa, mnataka ngoma irudiwe Dar es Salaam, Tanzania ama popote pale kambi?
Yaani mimi hata ikipigwa angani itafanyika. Yaani ipigwe Tanzania sawa, hata sehemu nchi nyingine yoyote ile tuko tayari kwenda. Lakini matokeo ambayo yameshatokea sio mazuri.
Hebu
Pius amefanya vizuri sana. Amefanya vizuri sana. Lakini sio kama amefanya vizuri raundi zote. Huyu ni bondia Mtanzania. Na Pius ameshaonyesha pale ujuzi wake. Ameonyesha, tumeona uwezo wake Pius. Pius ni upcoming boxer. Pius juzi tu ameenda Dubai, kafanya vizuri, tumefurahi. Sasa tutegemea sasa Pius wa leo huyo mtu hatafika raundi hata ya pili. Unanielewa? Kwa hiyo kwenye kona ya Pius ni kwamba kuna baadhi ya vitu walikuwa hawajaviweka vizuri. Najua kwa Pius akirudi tena mara ya pili atafanya vizuri zaidi, na huyo akirudi mara ya pili atafanya vizuri zaidi, mechi itakuwa ni nzuri zaidi.
nataka atuambie yeye binafsi ameonaje mpinzani wake,
Yes, Simon.
Yes.
How have you learned from your opponent? Is it difficult or what? Is it a simple game?
It's a simple game, but always he win because it's home advantage. But to me, I want to match, as I said.
kwamba ni aliye nyumbani kapata faida, si ndivyo?
Yes.
Lakini nataka yeye tena tuambie ngoma irudie.
Ngoma irudiwe. Anasema ngoma irudiwe.
Nataka uniambie yeye atuambie kwa kimo chake ni mrefu, kapigana na Segu mfupi. Kuna ile kauli kwamba ukiwa mrefu unakuwa na advantage ya kufanya vizuri zaidi. Yeye atuambie kwa nini hakutumia urefu kama faida ya kumdhibiti mpinzani wake.
Simon, so you tall, right? You tall. And the Pius is short. So how you fail to use your taller to beat him?
There's a small, some skills in boxing. So whether you tall or short, there's no any difference. When you fight, no any difference. Fight is fight. And fight is a new game. Anything can happen.
Chochote kinaweza kutokea, sio swala la urefu wala ufupi. Mchezo wa ngumi ni ulivyojiandaa. Yupo tayari kurudiana na Segu?
Are you ready for the match?
I want to match. I want to match. I'm ready. I'm ready. I want to come here in Tanzania to fight with him.
Naomba tuseme asante kwa mazungumzo haya.
Sawa, lakini uliniambia kwamba umempataje Malawi
Connection, connection, tuambiane sio
Mimi kumalizi.
Yeah, ni kweli.
mwenzangu.
Unajua iko hivi, mimi ni Mtanzania, mimi ni matchmaker.
Maokoto.
Mimi ni trainer, ni matchmaker.
Oh.
Kwa kuna muda Pius nitatoka naye nje, huyu huwa anatoka naye nje, wakati mwingine napeleka nchi za nje, tunafanya fight.
Ndio.
So I'm a matchmaker, mimi ni agent.
Na leo mmekutana mabondia wengi.
Na leo huyu ndio nimemleta. Kuna Mkongo yuko pale, kuna Msauzi.
Okay. Ndio. Safi. Hongera kwa kazi nzuri.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Shukrani.